Ofisi ya Mkemia Mkuu ipo mbioni kuziimarisha maabara zote katika kanda mbalimbali nchini. Hayo yamesemwa na kaimu meneja masoko na mawasiliano Cletus Mzamva wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kusema kuwa wameamua kuziboresha ofisi hizo kwani ofisi za Mkemia Mkuu hazipo Dar es Salaam pekee.
Kwa nini tunaongelea hizi maabara za kanda? Tunaziongelea maabara za kanda kwa sababu mkemia mkuu wa serikali hayupo hapa Dar es Salaam peke yake. Habari hizi hazifahamiki kwa wadau wetu wengi. Sasa namna pekee ambayo itatusaidia ni ninyi pamoja na sisi kusaidiana katika kufikisha ujumbe kwa umma wa Tanzania kwamba tuko kwenye kanda 6, na katika kanda hizi tunatoa huduma mbalimbali ambazo lengo lake ni kusaidia zaidi kuhakikisha kwamba wananchi hawapati shida kupata huduma ambazo zinatolewa na mkemia mkuu wa serikali.
Pia Mzamva amewataka Tanzania kuacha kutumia ofisi ya Mkemia Mkuu iliyopo jijini Dar es Salaam kwani kanda zote zina uwezo wa kuhudumia kwa ufasaha, hivyo itasaidia kupunguza msongamano.
Sasa kwa nini tunasisitiza sana hizi huduma kwamba zitumike kwenye maeneo haya? Kwa sababu wadau wengi unawaona wanaona wepesi wa kuchukulia huduma hizi hapa Dar es Salaam, lakini huu wepesi unasababisha misongamano. Ni kama vile kuna sehemu mbalimbali ambazo unaweza ukatoa huduma ile ile moja, lakini kama watu hawafahamu unaitoa hiyo huduma katika maeneo mengine, unakuta wanatumia muda mwingi katika eneo lile lile moja, na matokeo yake mara nyingine inaweza ikapelekea malalamiko kwamba huduma labda hazitolewi vizuri, ndio maana watu wanajaa. Kumbe ni uelewa ule kwamba kuna maeneo mengine wangeweza kupata zile huduma kiurahisi zaidi na kuendelea na majukumu mengine. Mamlaka sasa imejipanga kuimarisha utendaji kazi wa kanda zake kwa kuzipatia vifaa vya maabara vya kisasa kwa kanda ambazo tayari zina maabara kama vile kanda ya Ziwa. Kule ni maabara kabisa, maana yake ni kwamba shughuli zote za maabara za kichunguzi za kisayansi pamoja na zile za usimamizi wa sheria zinafanyika. Lakini pia kuna kanda ya nyanda za juu kusini, pia nayo inafanya huduma kama hizo. Na kuanzisha maabara kwenye kanda nyingine bado tunaendelea, ambazo bado hakuna maabara kubwa, kwa lengo la kufanya kazi ziweze kufanyika kwa haraka katika kanda husika badala ya kutegemea zaidi maabara zilizoko ofisi za Dar es Salaam.
Pia amesema wameanza kuimarisha ukaguzi katika mipaka yote ya nchi ya Tanzania ili kuzuia kuingia kwa kemikali hatarishi nchini.
Vile vile, Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali inaimarisha ukaguzi kwenye maeneo yote ya kaguzi kama mipakani, kama vile mpaka wa Tunduma, Kasumulu, Namanga, Sirari, Tukula, Horohoro, Holili, Mtambaswala, na vile vile katika viwanda, katika kuongeza watumishi. Vile vile kwenye kanda tumerahisisha utendaji kazi hasa kwenye maeneo ambayo tunapaswa kufanya kazi kwa masaa 24 na kama mipaka na kwenye bandari.